Yes, ebana, ni mara baada ya wananchi kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Wiliete Benguela kwenye kampeni ya kuwania kuitafuta hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika CAF Champions League 2025-2026. Wananchi wakianzia ugenini ni kama safari wameianza vyema kwa sababu wamevuna mabao matatu, milioni 15 za mama, bao moja milioni 5. Sasa mechi inakuwa ngumu kwa upande wa Young Africans pale ambapo mshambuliaji anakosa nafasi. Prince Dube amekuwa kwenye sakata baya sana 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 msimu ulioisha, alipoteza nafasi za kutosha. Ni kama pia msimu na huu ameanza pia na tatizo lile lile la kupoteza nafasi nyingi za wazi. Mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael anasema Young Africans ni timu nzuri sana, wana fitness level ya juu kweli kweli. Kikosi chao ni kipana, kocha na luxury ya kuanza na yeyote, huku bencha kibaki na game changers kibao. Romain Folz anahitaji dominance, pressing na umaliziaji. Anapata hicho kiburi kwa sababu ana watu wa kufanya kazi kiwanjani. Young Africans inafanya mechi ngumu kuonekana mechi nyepesi sana. Sio kwa bahati mbaya, ni uwekezaji mkubwa uliofanyika. Quality ya Young Africans ipo juu mno. Pamoja na Dube kufunga bao, ila inabidi kufanyia kazi umaliziaji wake kwa muda mrefu sana. Mechi ameifanya kuwa ngumu sana kwa Young Africans. Kipindi cha kwanza alitakiwa kumpa Mohamed Doumbia assist 3, lakini akazipoteza zote. Wewe kama ni mshambuliaji unatakiwa kuwa na utulivu kwenye box, amini unachokwenda kufanya kitafanikiwa. Kisha chagua engo, generate power, piga shuti la chini, mpira utaukuta kambani. Hivi ndivyo ambavyo washambuliaji wakubwa na bora hufanya, sio kujipigia tu ili mradi umepiga golini ama imradi umeplace mpira kwenda kwenye lango. Game ya leo ilikuwa na nafasi kibao, ila kuna mechi nyingine hautakuta hizo nafasi. Timu itapata nafasi moja au mbili na bao litatakiwa kupatikana. Dube afanye kazi, afanyie kazi bidhaa yake ya mwisho. Kama ataendelea kufanya hivi, atakuwa amewaweka Young Africans kwenye toroli la moto, kwa sababu nafasi zinazotengenezwa na matumizi ya nafasi haviendani na hadhi ya klabu, kwa sababu haiwezekani timu itengeneze nafasi 10 iscore goli moja. Kwa timu ambayo inafahamu ni nini ambacho inakitafuta kwenye michuano kama hii, kwa sababu hii sio ligi. Hii ni mechi, hizi ni mechi ambazo sometimes unakutana na timu inafunga kweli kweli, hakuna nafasi, unapata nafasi moja na hiyo nafasi unatakiwa iwe bao. Je, kwa Prince Dube unaiona Young Africans itafanikiwa? Pamoja na hayo yote, ni mshambuliaji ambaye anapokwenda kufunga ni kama hajui anatakiwa kuchagua engo ama anatakiwa kufanya nini, anajipigia tu. Je, Dube hayo mazoezini hafanyi? Au tuendelee kumtetea? Kwa sababu msimu uliopita kulikuwa kuna kampeni kabla ya kwenda kuombewa kwa wachungaji ilikuwa nzito kwamba Azam alikotoka walimfunga, lakini kwa sasa je, bado mambo ni yale yale? Kupoteza nafasi kwa mshambuliaji ni kitu kibaya zaidi, kwa sababu unapopoteza nafasi unawachosha pia na wale ambao wanakutengenezea nafasi, unachosha timu pia, kwa sababu kikawaida kwenye mpira wa miguu mshambuliaji anapofunga anaongeza nguvu kwenye kikosi, anaongeza energy kwa wachezaji kuendelea kujipambania zaidi. Lakini kama mchezaji anapoteza nafasi 5 6 na msipofunga, msiposhinda siku, mechi inakuwa vipi? Inakuwa lawama kwamba club au timu haijacheza vizuri, kwa sababu lawama haziendi kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo Romain Folz na timu yake anapaswa kukaa na kuzungumza vyema na Dube. Ikiwezekana Dube akule benchi kwanza, yani asugue benchi vya kutosha, apate dakika 10 10, dakika 5, basi huenda akili ikamkaa sawa, kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari Young Africans sio mgeni, ligi ya Bongo sio mgeni, kwenye michuano ya kimataifa ni mzoefu. Kwa hiyo hakuna wakati tena wa kuendelea kupoteza kumsikilizia kwamba yes atafunga atafunga atafunga. Hizo zana zilishapita. Kwa sasa wanachohitaji kama namba 9 wa Young Africans, namba 9 ni mabao pekee kutoka kwake, na wale ambao wanamtengenezea hizo nafasi wanapaswa kuweka rekodi zao sawa, kwa sababu Mohamed Doumbia peke yake leo amepoteza nafasi 3 ambazo leo kwenye listi angeandikwa ametoa assist, lakini kwa sababu ya mshambuliaji mbovu tuseme sijui, ndio maana leo Doumbia ametoka pasipokuwa na assist yoyote. Sana sana msimu ulioisha alipoteza nafasi za kutosha, ni kama pia msimu na huu ameanza pia na tatizo lile lile la kupoteza nafasi nyingi za wazi. Mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael anasema Young Africans ni timu nzuri sana, wana fitness level ya juu kweli kweli. Kikosi chao ni kipana, kocha na luxury ya kuanza na yeyote, huku bencha kibaki na game changers kibao. Romain Folz anahitaji dominance, pressing na umaliziaji. Anapata hicho kiburi kwa sababu ana watu wa kufanya kazi kiwanjani. Young Africans inafanya mechi ngumu kuonekana mechi nyepesi sana. Sio kwa bahati mbaya, ni uwekezaji mkubwa uliofanyika. Quality ya Young Africans ipo juu mno. Pamoja na Dube kufunga bao, ila inabidi kufanyia kazi umaliziaji wake kwa muda mrefu sana. Mechi ameifanya kuwa ngumu sana kwa Young Africans. Kipindi cha kwanza alitakiwa kumpa Mohamed Doumbia assist 3, lakini akazipoteza zote. Wewe kama ni mshambuliaji unatakiwa kuwa na utulivu kwenye box, amini unachokwenda kufanya kitafanikiwa. Kisha chagua engo, generate power, piga shuti la chini, mpira utaukuta kambani. Hivi ndivyo ambavyo washambuliaji wakubwa na bora hufanya, sio kujipigia tu ili mradi umepiga golini ama imradi umeplace mpira kwenda kwenye lango. Game ya leo ilikuwa na nafasi kibao, ila kuna mechi nyingine hautakuta hizo nafasi. Timu itapata nafasi moja au mbili na bao litatakiwa kupatikana. Dube afanye kazi, afanyie kazi bidhaa yake ya mwisho. Kama ataendelea kufanya hivi, atakuwa amewaweka Young Africans kwenye toroli la moto, kwa sababu nafasi zinazotengenezwa na matumizi ya nafasi haviendani na hadhi ya klabu, kwa sababu haiwezekani timu itengeneze nafasi 10 iscore goli moja. Kwa timu ambayo inafahamu ni nini ambacho inakitafuta kwenye michuano kama hii, kwa sababu hii sio ligi. Hii ni mechi, hizi ni mechi ambazo sometimes unakutana na timu inafunga kweli kweli, hakuna nafasi, unapata nafasi moja na hiyo nafasi unatakiwa iwe bao. Je, kwa Prince Dube unaiona Young Africans itafanikiwa? Pamoja na hayo yote, ni mshambuliaji ambaye anapokwenda kufunga ni kama hajui anatakiwa kuchagua engo ama anatakiwa kufanya nini, anajipigia tu. Je, Dube hayo mazoezini hafanyi? Au tuendelee kumtetea? Kwa sababu msimu uliopita kulikuwa kuna kampeni kabla ya kwenda kuombewa kwa wachungaji ilikuwa nzito kwamba Azam alikotoka walimfunga, lakini kwa sasa je, bado mambo ni yale yale? Kupoteza nafasi kwa mshambuliaji ni kitu kibaya zaidi, kwa sababu unapopoteza nafasi unawachosha pia na wale ambao wanakutengenezea nafasi, unachosha timu pia, kwa sababu kikawaida kwenye mpira wa miguu mshambuliaji anapofunga anaongeza nguvu kwenye kikosi, anaongeza energy kwa wachezaji kuendelea kujipambania zaidi. Lakini kama mchezaji anapoteza nafasi 5 6 na msipofunga, msiposhinda siku mechi inakuwa vipi? Inakuwa lawama kwamba club au timu haijacheza vizuri, kwa sababu lawama haziendi kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo Romain Folz na timu yake anapaswa kukaa na kuzungumza vyema na Dube. Ikiwezekana Dube akule benchi kwanza, yaani asugue benchi vya kutosha, apate dakika 10 10, dakika 5, basi huenda akili ikamkaa sawa, kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari Young Africans sio mgeni, ligi ya Bongo sio mgeni, kwenye michuano ya kimataifa ni mzoefu. Kwa hiyo hakuna wakati tena wa kuendelea kupoteza kumsikilizia kwamba yes atafunga atafunga atafunga. Hizo zana zilishapita. Kwa sasa wanachohitaji kama namba 9 wa Young Africans, namba 9 ni mabao pekee kutoka kwake, na wale ambao wanamtengenezea hizo nafasi wanapaswa kuweka rekodi zao sawa, kwa sababu Mohamed Doumbia peke yake leo amepoteza nafasi 3 ambazo leo kwenye listi angeandikwa ametoa assist, lakini kwa sababu ya mshambuliaji mbovu tuseme sijui, ndio maana leo Doumbia ametoka pasipokuwa na assist yoyote.